Rais na viongozi wengine wa serikali kuto kuwapinga na kuwazuia wabaya na watesaji, wauaji wa watu ni ishara kwamba ninyi ni watu msio na dini au ni waabudu mashetani au ni watu ambao yani mnakaa kwenye upande gani? Kwanza leo nianze na aya ambayo iko kwenye kitabu cha Hadithi za Mitume. Bila shaka itakuwa ni Hadithi za Mitume, moja kati ya aya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameiandika katika kitabu chake. Ehe, kwa hiyo nitaanza na hii aya, utakuwa unaiona hapa hii aya ambayo nitaisoma na kujaribu kuona, kwa sababu nafikiri nchi haina dini, lakini mtu kama rais una dini. Dini inakuagiza haya ambayo yanaonekana hapa, wewe unayaishi. Kama huyaishi unatuambia nini? Je, umevaa roho ya shetani moja kwa moja? Umeamua kuwa shetani au unatuambia nini? Tafsiri ya hii aya wanasema kwamba hadithi imepokelewa na Abi, kuna mahali nasoma pa, imepokelewa na Abi Saidi Akudui, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, akisema yeyote miongoni mwenu, yeyote miongoni mwenu atakayeona jambo ovu na baya, basi aliondoshe kwa mkono wake. Ikiwa hawezi kuliondoa, make kama liko ndani ya uwezo wake aliondoshe kwa mkono wake, lakini ikiwa aliko ndani ya uwezo wake hawezi kuliondoa kwa mkono wake, basi aliondoe kwa ulimi wake, yani alikemee kwa ulimi wake, aliondoe kwa ulimi wake. Na ikiwa hawezi kuliondoa kwa ulimi wake, basi na alichukie kutoka moyoni mwake, na kuchukia moyoni ni udhaifu wa imani. Sasa ufafanuzi wa hii aya ambayo imeandikwa hapa, ufafanuzi wake unasema kwamba, ufafanuzi wa hii aya unasema, anatuamrisha Mtume, rehema na amani ziwe juu yake, kuondoa uovu ziwe juu yake. Okay, kuondoa uovu, na uovu ni kila alilokataza Mwenyezi Mungu. Sasa kama uovu ni kila alilokataza Mwenyezi Mungu, kuua ni uovu, kutesa ni uovu, kuiba, kula rushwa ni uovu. Sasa anavyosema hapa ni kwamba hivyo basi, ikiwa mtu atauona uovu, basi ni wajibu juu yake kuuondosha. Ikiwa mtu atauona uovu, ni wajibu juu yake kuondosha kwa mkono wake, ikiwa atakuwa na uwezo wa kuondosha uovu huo. Ikiwa atashindwa kuondosha uovu kwa mkono wake, basi na uondoshe kwa ulimi wake, kwa kumkataza mwenye kufanya uovu huo, na amweleze madhara ya uovu huo, na amuongoze katika heri badala ya kufanya shari hiyo. Basi ikiwa atashindwa hatua hii ya pili, basi auondoshe uovu kwa kuchukia moyoni mwake, kwa kuchukia uovu huo, na aazimie moyoni mwake kuwa kama angekuwa na uwezo wa kuondosha uovu huo, angeuondosha. Na kuondosha uovu kwa moyo ni kwa kiwango dhaifu zaidi cha imani katika kuondosha uovu. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi naamini wewe ni Muislamu na viongozi wengine wengi tu. Tasoma pia Biblia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaagiza maagizo haya. Tunao watu mnajiita mna dini, mna swali, sijajua huwa mna swali nini kama maagizo haya ya mtume ya muhimu sana mnashindwa kuyafuata. Sisi katika Biblia Takatifu tunayo Luka 10 mstari ukianzia 27 ambayo mwalimu mmoja alienda kumuuliza nini Ambayo mwanasheria mmoja alienda kumuuliza swali Yesu kwamba nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Huku mbele utakuta maelezo yanayoelezea mtu mmoja alishuka akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi, akawa ameumizwa, amepigwa, akashuka kuhani, akashuka Mlawi katika hiyo njia, lakini baadaye akapita Msamaria mmoja. Naongea maneno haya kwa hatari kubwa, lakini pia kwa maumivu makubwa. Ninaye babangu Mbarikiwa, mtoto wake ameuawa, amelalamika kuhusiana na Saidi Hussein Masoro kwa siku nyingi. Baadaye huyo Saidi Hussein Masoro akapewa ubalozi nchi za nje na akatolewa kwenye ile nafasi ya ukurugenzi. Lakini pamoja na hayo, mpaka leo hii baba yangu amelalamika, amefunguliwa kesi. Kesi imeenda imeenda imeenda, baadaye ikaisha, jamhuri imekata rufaa tena. Andrew Gabriel Kantimbo, nani huko nyuma yake? Tunalalamika, tunalia kilio cha kila namna, hakuna anayejibu, hakuna anayeonyesha yeye ni muhusika na anajua. Rais, mimi nakujulisha, huu ni uovu, na kama uovu ni kila alilokataza Mwenyezi Mungu, waliohusika kuua mtoto Mbarikiwa wamo kwenye wale ambao Mwenyezi Mungu amekataza vitu kama hivyo, lakini wewe unafumbia macho uovu, si tunaupigia kelele, wewe unafumbia macho, tunalalamika, unafumbia macho, tunalia, unafumbia macho, tunajaribu kusema jamani, tunapoteza gharama, tunapoteza pesa, safari nyingi za kwenda mahakamani na kurudi, unafumbia macho. Tusemeje? Wewe ni mwabudu SHETANI, wewe unasapoti mauaji, wewe unafaidika na damu za Watanzania zinazomwagwa pasipo hatia. Tuseme, tuongee lugha gani utusikie? Tupaze sauti kwa namna gani upate kutusikia? Kiongozi wa nchi, naongea haya kwa uchungu kwa sababu walikuwepo wenzako akina Magufuli. Kweli watu walikuwa wanatekwa, wanauawa, wanafanya nini, lakini hata kama kweli kuna watu ambao hatuwezi kusema moja kwa moja ilikuwaje, kama akina Tundu Lissu, huenda ni kweli ni wao walikoordinate kupigwa kwao risasi, lakini angalau kuna hatua zilikuwa zinachukuliwa. Ila ukimya kama huu katikati ya malalamiko, vilio, wote mmenyamaza kimya. Nye watu ni mashetani, ni mashetani wenye roho mbaya. Acha kabisa. Sijua kama kuna watu wanawaona, sijui nyinyi mnaabudu Mungu, sijui mnaswali, hamjawahi hata kuswali. Siamini kama mtu anayeswali anaweza kawa na roho mbaya kama mlizo nazo. Siamini, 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 siamini. Hata kama mnaingia makanisani, sijui mnaingiaga kufanya nini. Mijitu wenye roho mbaya kama nyie, wauaji kabisa, kwa sababu kufumbia macho wauaji ni kuambatana na wauaji, ni kuwa pamoja na wauaji, ni kuunga mkono wauaji. Wanadamu, sijui niongee kwa lugha gani, lakini kwa hatari yote nitajaribu kuonyesha lugha kwamba mnatuonea, mnatuonea, tunalia na hamsikii vilio vyetu kwa hali na mazingira yote. Nitajaribu kuongea hiyo lugha. Seme tu kwamba ni vema sana mngejaribu kuona kwa nini tunapiga kelele. Msiamini kwamba sisi tumerukwa na akili. Hapana, tunazo. Na madam tunazo, ni vema mngeangalia nini kinatupelekea tunalia na tunapiga kelele. Amen.